Majira ya saa 5 asubuhi, mwenyekiti wa CHADEMA Tundu Lissu anawasili hapa mahakamani kwa ajili ya kusikiliza maelezo hayo ya mashahidi anayotakiwa kusomewa, huku wafuasi wa chama hicho wakiwa hawakauki katika eneo hili kubwa ni kwa ajili ya kujua hatma ya kiongozi wao. Ndani ya mahakama hiyo, wakili wa serikali mkuu Nassoro Katuga akabainisha kuwa kesi hiyo imekuja kwa ajili ya hatua hiyo ya maelezo ya mashahidi na kwamba wapo tayari kwa ajili ya jambo hilo, huku Lissu anayejiwakilisha mwenyewe akisisitiza kuwa yupo tayari kusikiliza maelezo hayo. Lakini kabla ya mawakili wa jamhuri kuanza kusoma maelezo hayo, Hakimu Kiswaga akatoa amri za hoja ambazo zilibishaniwa Agosti 13 ya mwaka huu mahakamani hapo baina ya upande wa mshtakiwa na jamhuri. Miongoni mwa masuala ambayo upande wa jamhuri uliomba mahakama ni kusitisha kurushwa moja kwa moja kwa matangazo mahakamani hapo, hoja ambayo mshtakiwa alipinga vikali, huku ombi hilo hakimu akakubaliana nalo. Hakimu Kiswaga anasema moja ya sababu ya kusitisha ni kwamba urushwaji wa matangazo ya moja kwa moja ni kuepuka kukiuka haki ya mashahidi na kwamba kifungu cha 192 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kinaeleza kuwa mahakama itakuwa hadharani, yani open court, lakini haielezi kuhusu urushwaji huo wa matangazo. Na pia katika kifungu cha 263 cha CPR kinaeleza kuwa mshtakiwa pekee ndiyo anayetakiwa kusomewa maelezo ya mashahidi na sio mtu mwingine yeyote.
Uchezaji wa moja kwa moja au live streaming, usambazaji wa moja kwa moja mtandaoni au aina nyingine ya uenezaji wa moja kwa moja kwa umma, yaani ukijumuisha mitandao ya kijamii au matangazo ya video wakati wa committal proceedings hii, mahakama inavizuia hadi pale ambapo itakapotoa amri nyingineyo itakapotolewa na mahakama hii au Mahakama Kuu. Amri nyingine, kila mtu au chombo cha habari vitakavyoenda kinyume na maelekezo ya Mahakama Kuu, hatua stahiki zitachukuliwa kwa kuwa ilikuwa ni amri halali ya Mahakama Kuu.
Kusomwa kwa maelezo haya ya mashahidi kwa mshtakiwa ni mwanzo rasmi wa kupeleka kesi hii Mahakama Kuu ambayo ndiyo ina mamlaka ya kusikiliza aina ya kesi hizi. Na itakumbukwa tu kwamba kuzuiliwa matangazo mubashara ni kwa hatua hii tu ya maelezo, hususani kwa mashahidi hao ambao ni raia na si wengine. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.